Maombi hayo
Upande wa pili, kwani nani amesema? Aliyesema upande wa kwanza amesema nani?
umekutaja wewe Juma Mgunda.
Nani amesema?
Kwa hiyo Juma Mgunda, wewe ni mwajiriwa wa Simba.
Ndio tafsiri yake.
Kwa hiyo hapo Simba hali ipoje, Juma Mgunda?
Iliyokuja kuhusu nini?
Hali ya kambi na kikosi cha Simba.
Wakati ukifika habari zitasema, kwa sababu hii Simba ni taasisi kubwa, ina mpaka meneja wa habari. Kwa hiyo itapofika wakati wa kuhabarisha, meneja wa habari atafanya kazi yake. Kila mtu na majukumu yake.
Juma Mgunda, wewe bado una mkataba na Simba mpaka hivi sasa,
Sasa unataka nitangaze wewe mkataba wako nitamtangazia mtu?
hatima yako ipoje?
Kwani nataka nimtangazie nani? Kuna mashindano ya kutangaza? Una mambo yako ukatangazia watu?
Bado hujajibu. Lakini Juma Mgunda, kwa maana ya kwamba upo ndani ya Simba,
Hii ni taasisi, hii ni taasisi ndugu yangu. Hii ni taasisi na utaratibu wake, ina majukumu yake na kuna watu, kila mtu na shughuli zake. Inapofika sehemu ya kuzungumza, watu wa kuzungumza wapo.
kwa hiyo tuseme bado upo Simba.
Maswali unayo wewe, kuna majibu yako, waniulizia nini sasa?
Basi sawa, Juma Mgunda, nipe hayo majibu.
Simba ni taasisi, lakini tuna utaratibu wake. Utaratibu wa ajira ni wa mtu na mtu na taasisi husika. Sasa mambo ya kwangu mimi na taasisi, na lazima gani kukwambia wewe?
Kwa hiyo utakuwa tayari taasisi ikikupa majukumu mengine.
Nasema hivyo, na lazima gani kukwambia wewe? Wewe ya kwako unatuambia kwamba uko EFM. Unataka EFM, mkataba wako na EFM ni mkataba mwaka gani? Unaisha lini? Wanakulipaje? Inafanya nini? Mimi ni nini hapa?
Juma Mgunda, hatujaelewana sehemu moja. Juma Mgunda, una mkataba na Simba? Juma Mgunda ni mwajiliwa wa Simba?
Mimi ni mwajiriwa wa Simba, nazungumza na taasisi, sizungumzi na mtu kumfurahisha mtu.
Sawa, tuachane na hilo. Unazungumziaje usajili ndani ya kikosi cha Simba?
Wanaohusika na usajili, shughuli zinakwenda, na itapofika wakati wa kuwatangazia nini ambacho kimejiri na nini kimefanyika, wakati ukifika, wenye mamlaka hayo na utaratibu huu watawajulisha na watahabarisha. Huo ndio utaratibu. Simba ni taasisi kubwa, kila idara ina watu wake.
Wewe ni kocha, waliosajiliwa mpaka hivi sasa unasemaje Juma Mgunda?
Ninasema nini wakati usajili ndio umefunguliwa na hujafungwa? Kila kitu kuna wakati wake. Usajili sasa hivi unaendelea, na usajili utakapomalizika, swala usajili kumalizika, watu watazungumza usajili. Mnazungumzaje wakati kinaendelea?
Hao ambao wamepatikana mpaka hivi sasa
Ili iweje sasa? Watu mnashindana na nani kuwaambia kwamba iko hivi?
unaona wanaendana na mahitaji yale ya Simba kulingana na mapungufu yaliyoonekana msimu uliopita?
Huu ni usajili wa timu ya mpira wa miguu. Ikifika wakati wa kuzungumzia, watazungumza. Mbona unataka tukuongeze sasa hivi? Kwani kuna ulazima gani?
Wanasema wacha inyeshe tuone panapovuja,
Sasa mnayatagana na mvua kwanza, na mvua ndo kwanza ndio juu kumetanda.
lakini ukiona dalili ya mvua ni mawingu, ukiona mawingu lazima uchukue tahadhari.
Sawa, dalili ya mvua ni mawingu. Zingine mawingu yanaweza katanda na mvua isinyeshe vile vile.
Yote yanawezekana.
Yote yanawezekana. Kwa hiyo cha msingi kuweni na subira. Nyinyi mna haraka kama mwoga nje ukweni.
Sawa. Haya, ni Juma Ramadhani Mgunda huyo akizungumza. Kama ulivyosema, bado ni mwajiliwa wa wekundu wa Msimbazi Simba, lakini nilipomuuliza yuko tayari kupangiwa majukumu yoyote ndani ya klabu hiyo hakunipa jibu.
Nafikiri hata asingetueleza wakati anasaini mkataba aliajiriwa kama kocha kwa upande wa timu ya wanawake, lakini mara baada ya kocha mkuu wa timu wanaume kuchumpa na kuondoka, Abdelhak Benchikha.
Okay. Alikuja huku kuchukua akikaimu alipokuja Robertinho Oliveira baada ya kwenda visiwani Zanzibar. Baada ya kutoka kule Oliveira akachukua timu, yeye akatolewa, sasa ndo alipelekwa kwa wanawake.
Achana na huko kote tunazunguka.
Alipoenda kwa wanawake, baadaye alipoondoka Benchikha akarudi tena.
Yote hayo si majukumu tofauti ndani ya klabu ya Simba, na mara zote kila anapohamishiwa upande amekuwa akitoa ushirikiano.
Naam.
So ni dhahiri shahiri kwamba kwa imani yangu mimi majukumu yote ya idara ya kiufundi yakikabidhiwa ndani ya klabu, mjomba wako hana baya Mgunda anaenda kuyaitikia.
Hana baya. Sawa, sasa kumekuwa na maoni tofauti. Sijui wewe kwa mtazamo wako, kuondoka kwa Chama ndani ya klabu kumewastua baadhi ya watu?
Of course.
Sawa, hapo hapo shikilia. Nimetaka kujua kwa Mgunda, yeye anasemaje kuondoka kwa Clatous Chota Chama? Juma Mgunda.
Kuhusu nini?
Chama kama mchezaji
Kwani chama kuna nani asiyejua chama? Kwani chama ni anapiga gita? Ni mcheza mpira yule.
sawa, ni mcheza mpira, ndio utupe tathmini yako sasa.
Leo ili iweje?
Ndiyo leo
Yule kwanza ni mchezaji huru, ni mchezaji mwenye kutaka watu anakwenda kucheza. Lazima mjue kwanza Chama ni Mzambia, jua. Hatoki Lushoto, hatoki Mwanalumango wala hatoki Ileje. Kuja kucheza mpira hapa na shughuli yake ni kucheza mpira. Kama shughuli sehemu moja imekwisha, imesema kucheza mpira, hiyo ni la Chama. Msubirini Chama, muulizeni Chama yeye mwenyewe. Sisi tunazungumza ya kwetu. Sisi Simba kama Simba tunazungumza ya kwetu. Chama hatuhusu nini tena?
Ulikuwa una maana gani unaposema Chama hatoki Mwanalumango, hatoki Lushoto?
Ni maana kwamba Chama alikuja kutoka Zambia, kutoka wapi? Sasa unashangaa nini wewe kutoka Simba kwenda timu nyingine? Kazaliwa Simba yule.
Wewe haijakushtua uliposikia ameondoka?
Ananishtua kwanza na mapembe nini anatisha.
Kulingana na uwezo wake kuondoka kwenye kikosi cha Simba.
Ulitaka kinishtue nini? Au cha ajabu kitu gani? Maana angeniambia labda Chama katoka kwenye kucheza mpira sasa hivi kajiunga na Diamond au nani twaje yule Alikiba kinacheza muziki, tungejiuliza kwa nini? Lakini anatoka kwenye mpira nitashangaa nini? Mimi leo na umri nishangae ndio kutoka cheza mpira sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Kwa hiyo haijakuuma Mgunda.
Sasa kama umekwisha kuna dhambi gani? Ndio nikakuuliza, kwani Chama amezaliwa Simba? Wewe umezaliwa kwa baba yako na mama yako na siku akapeke yako. Mbona ukae kwa baba yako mpaka leo na mama yako? Kwani ukae kwenu?
Kwa hiyo hakuna athari ya kuondoka kwa Chama
Kwa nini hukai kwenu? Nasema hivi, wewe ndio umesema, sio mimi. Chama ni mtu mzima, ana akili zake, ana utimamu wake. Heshimuni maamuzi ya mtu. Sisi tunazungumza ya kwetu sasa hivi.
kuijenga Simba,
Simba, Simba ya. Haya ndio maneno.
kuitengeneza Simba mpya.
Simba ya. Sasa wewe unataka kuletea mambo ya marehemu alikuwa mcheshi bwana, sasa yeye anatuhusu nini?
Haya, Juma Mgunda huyo akizungumza kuhusiana na Clatous Chota Chama.
Kiasi cha povu alichozungumza mzee wangu, sidhani kama kweli kinalingana na ukubwa wa maswali yaliyoulizwa.
Povu hilo
Mzee wangu kayatapika sana, kasuta kamaliza, hajabakiza.
eh? Juma Ramadhani Mgunda huyo.
Yes, all in all, kitu kimoja ambacho hajakikataa ni kwamba ni mchezaji mzuri na alikuja kutoa mchango wake ndani ya klabu na wakati umefika anaendelea na maisha yake.
Ndio.
Hilo ni jambo la kuheshimu.
Sawa bwana. Haya, asante sana kwa kuendelea kusikiliza eSports ya E.